Jopo hili la majaji linawajumuisha majaji Richard Mwongo, Weldon Korir na Mumbi Ngugi.
Do you have the day schedule?
Na mchana kutwa leo katika mahakama kuu ya Milimani hapa Nairobi, jopo hili lilisikiliza pande zote husika kwenye kesi ambayo Kethi Kilonzo aliwasilisha kupinga uamuzi wa jopo la kutatua mizozo ya uteuzi wa kumpokonya cheti cha uteuzi alichokuwa amekabidhiwa kuwania kiti cha useneta wa Makueni katika uchaguzi mdogo ujao.
We got to ask ourselves the question, is Kethi a Kenyan? That is a very important question. Is she a Kenyan? Is she entitled to enjoy this right in the Constitution? The political rights which are stated in Article 38. Is she entitled?
Mawakili wake wakisimama kidete kwa uamuzi huo haukuwa wa huru na haki, bali ulijaa mapendeleo na ni mbinu ya kuhujumu haki za kidemokrasia za Kethi Kilonzo ambaye ni raia wa Kenya.
It cannot be said that the petitioner or the petitioners can walk out of this court without a remedy. This court is clothed with wide powers to ensure that the fundamental rights and freedoms under Article 22 and 23 are enforced and given effect.
Kwenye kesi hii, chama cha Wiper kilichokuwa kimemteua Kethi kinaitaka mahakama kuu kuhakikisha kuwa chama hicho hakizuiwi kushiriki kwenye kinyang'anyiro hicho cha Makueni, kwani itakuwa mbinu ya kukinyima haki zake za kikatiba.
My Lord, that Wiper has a right to nominate a candidate to contest Makueni. How can that prayer be denied when they cannot show that we knowingly nominated Kethi? My Lord, a prayer that certiorari to quash the decision and the ruling.
Mawakili wa IEBC wakiwasilisha majibu yao wamesisitiza kuwa Kethi Kilonzo alishindwa kuthibitishia jopo hilo kuwa amesajiliwa kama mpiga kura na hivyo asiruhusiwe kuwania kiti hicho.
By her own admission, Diana Kethi Kilonzo submitted that she went to the registration center, which remains unknown to date, using an expired passport and a photocopy of an identity card.
My Lords, authorities appearing as numbers 2, 3, and 4 deal with the extent of this court's jurisdiction in examining the processes of bodies that exercise an exclusive constitutional mandate.
Our clients are entitled to be represented by a senator who is properly before the law.
Jaji Richard Mwongo aliyesimamia vikao vya leo akatoa siku ya kujua mbivu na mbichi.
So we will issue the judgment on Friday, 19th July at 10:30 in the morning.
Majaji Richard Mwongo, Weldon Korir na Mumbi Ngugi wanatarajiwa kutathmini kwa kina ushahidi ambao umetolewa mbele yao ili kubaini iwapo watabatilisha au la uamuzi wa hapo awali uliokuwa ukimzuia Kethi Kilonzo kushiriki kama mwaniaji katika uchaguzi mdogo wa kuwania kiti cha useneta cha kaunti ya Makueni. Patrick Ijendi, Citizen Nipashe, Nairobi.